Wa bandari kavu Katosho, kujenga gati la Ujiji na Kibirizi. Ukisoma ilani hii vimejengwa na serikali gani? Ndugu zangu, naomba niwaambie ukweli. Yule dalali 2020, 2015 20 kule kwangu kata ya Kitongoni aliahidi kujenga kitu kinaitwa Ujiji City, na hata ukipita katika mabango yake sasa hivi ameandika hicho kitu. Ujiji City aliyokusudia ni kujenga uwekezaji wa maduka ya biashara kama serikali ya CCM ilivyojenga pale Ubungo stendi ya zamani ya mkoa. Ndugu zangu, naomba niwaulize, 2015 alivyoahidi, miaka mitano akiwa mbunge, hiyo Ujiji City ilijengwa kule Kitongoni? Ilijengwa? Sijasikia mnasema ilijengwa. Hakujenga, eh? Hilo ni la kwanza. La pili, dalali alisema Kigoma ina uwezo mkubwa wa vijana wenye vipaji, ataanzisha timu ya ligi kuu, lakini atatengeneza academy katika eneo la halmashauri pale Mwanga Center. Lete begi. Naomba nisome katika kitabu hichi ahadi yake namba 11, ahadi yake namba 11, wakati anaomba ridhaa yenu dalali 2015-20, naomba anayehisi kwamba anasema uongo nikitoka hapa aje asome ahadi namba 11. Alisema kama ifuatavyo: kuanzisha timu ya soka ya manispaa na kuhakikisha inafika ligi kuu. Hili litaenda sambamba na kuanzisha kwa shule maalum ya michezo Sports Academy ili kukuza vipaji vya soka kwa kushirikiana na jiji. Naomba nisome vizuri, na jiji la Papenburg katika mkoa wa Lower Saxony ambao uko huko Ujerumani, na ndipo ilipotoka jina la Liemba wakati inaundwa. Ndugu zangu, hii academy ilijengwa Mwanga Center. Mbona mnijibu academy ilijengwa? Ila jiji la Papenburg lilianzishwa pale Mwanga Center. Sasa hii ahadi ya dalali ni ya uongo, ni ya kweli? Sasa mtu kama huyu anakuja kuwadanganyeni, anakuja kuwadanganyeni kwamba yeye ni msomi, anahitaji kuwa mbunge wenu. Aliahidi ahadi karibu 15, hakuna iliyotimia hata moja. Anafaa kuwa mbunge huyu dalali? Anafaa kuwa mbunge? Lakini dalali ameanzisha jambo moja, naomba niliseme hapa, wakazi wa Gungu msikie na wakazi wa Kigoma mjini. Dalali ameanza kupita kule Ujiji, nadhani hili jambo na Gungu limekuwa likiendelea. Anaomba kura kupitia suala la udini, anasema watu wasimchague mtu fulani kwa kuwa sio Muislamu. Ndugu zangu, mtu akaenda bungeni anaenda kusalisha. Sasa kule Ujiji amekuwa akipita kwenye misikiti na sawia za kina mama, vikundi vya mama wa Kiislamu, anatangaza udini, na huku Gungu hilo swala limefika. Naomba tusichague kiongozi kwa sababu ya udini. Na waombeni wa Tanzania tusifike huko. Sifa za kuwa mtu kuwa mbunge zimeandikwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niziseme sifa za mtu kuwa mbunge. Lete begi. CCM oye! CCM oye! Mbona wana CCM mmelala? CCM oye! Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977, naomba nisome. Wakazi wa Kigoma mjini, msichague matapeli. Ili mtu awe mbunge anatakiwa awe na sifa gani? Naomba nisikilizwe kwa makini. Sifa kuwa mtu mbunge ni kama ifuatavyo.
Diwani wa CCM baada ya kumuondoa dalali mlipotupa dhamana 2025, nani kafanya vizuri? Mnaniruhusu kwa dakika moja? Mnaniruhusu? Lete begi. Mnaona hichi kitabu? Mnakiona hichi kitabu?